Wananchi wa Ngege hamjambo. Suna East amoso jothurwa. Iwe simunisalimie hivyo hewani jameni. Asante sana. Basi mimi leo nimefika hapa Migori kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya Migori, si ndio? Nimekuja asubuhi maneno ya maji, nimekuwa kule Nyatike maneno ya ukulima, maneno ya irrigation, maneno ya stima. Nimefika hapa kwenu niwaambie watu wa Suna East ya kwamba wakati tunapanga mambo ya stima ya Kenya, huyu mjumbe wenu Junet pia ametuambia tupange mambo ya stima ya hapa Suna East. Mnanielewa? Na ndio sababu hiyo kwa ile pesa tumeweka ya kuunganisha stima, tumesema hatutaki stima iwe starehe ya wadosi. Tunataka stima iwe haki ya kila mwananchi. Na ndio sababu hiyo hapa katika kijiji yenu ya Ngege, hapo kwa huyo mtu anaitwa Kamasubo, hapo tumeweka 8.5 million, wananchi wa hii kijiji yote wawekewe stima. Ama namna gani jameni? Si namna hiyo? Lakini tena ya muhimu, hii barabara nimeambiwa na mjumbe yenu ya kwamba hii barabara imewasumbua sana. Ni kweli ama si kweli? Sasa ndio tumefika hapa leo. Hii barabara tunataka tutengeneze kutoka hapa Ngege iende huko mpaka Rabor, ama namna gani? Ipite pale Mapera iende mpaka wapi? Rabor. Alafu hii ingine itoke hapa Ngege iende Osingo, si ndio? Mpaka ngoja mpaka ifike Nyaduong. Ama nyinyi mnataka namna gani? Si mnataka hivyo? So hiyo ndio kazi mimi nimekuja hapa kwenu, kwa sababu nimesema wakati tunajenga barabara Kenya, lazima hii Migori tujenge barabara. Nimekubali vile vile ya kwamba hii barabara nilikuja kuanzisha kutoka hapa Migori kwenda Masara iende mpaka Sori. Hiyo barabara imekwama njiani pale. Pia hiyo barabara nimesema nitaunganisha mpaka ifike Sori, si ndio? Alafu hiyo ingine mimi nilikuwa pale Muhuru Bay, na ni watu wa bidii wako na samaki nyingi. Nimesema pale Muhuru Bay pia kwanza nitaweka milioni 150 tujenge landing site ya wavuvi wetu pale, si ndio? Na nimemwambia Bwana Joho ambaye sasa ni waziri wa Blue Economy, hiyo kazi apange haraka haraka, ndani ya miezi miwili mitatu hiyo program ianze. Na vile vile barabara ya kwenda mpaka huko nimeambiwa imekuwa ngumu kama ile ya kwenda mbinguni. So hiyo barabara ya kwenda mpaka Muhuru Bay pia nitaipangia tujenge. Tunaelewana jameni, watu wa Migori? Vile vile mimi nimekubaliana na hawa viongozi, wakati tunajenga masoko Kenya mzima, hapa Migori tunajenga soko mpya 11 ambayo ni markets. Alafu tunajenga soko tatu ambayo ni municipal markets kule Kehancha, hapa Migori, gavana wa malingine ya Rongo, alafu Awendo. Tunaelewana? Ile soko kubwa tumeweka pesa nyingi hapa Migori, ile soko ya town tunajenga na watu ya Kenha. Nimewaambia wakamilishe in the next 2 months, Mimi nataka nikuje nifungue hiyo soko, watu wa hapa waanze kutumia. Mnanielewa jameni? Alafu mimi nataka niwaulize watu wa hapa Migori. Mimi nataka niwaulize watu wa Migori, watu wa hapa Suna East, na nyinyi watu wa Ngege. Tumekubaliana jameni, tuache ukabila, tuache migawanyiko, tuache mirengo. Sisi wote tuungane, tuwe kitu kimoja. Mimi nawauliza watu wa hapa Ngege, mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane? Mnasema tuungane? And I want to tell you, the great people of Migori, God did not make a mistake to make us live in one nation. We are one people, one nation, with a common destiny. And therefore it is important for us to be united. And it is the reason why I have formed a cabinet and a government that unites the people of Kenya, because our destiny is one and our unity is important. Mimi nauliza nyinyi, mnakubali huyu Mbadi awe waziri wetu wa finance? Mumesema huyu Opiyo Wandayi asimamie mambo yetu ya stima Kenya, na wale mawaziri wengine wote mnatuunga mkono? Mnasema tufanye kazi pamoja? Mimi nataka niwaulize, si mnajua Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga? Si mnajua hivyo? Si mnajua baba na mimi tumetoka mbali? Ni kweli ama si kweli? Na mliona jana sisi tumeungana, serikali ya Kenya, Wakenya wote na jumuiya ya East Africa, na tumesema tunamwombea baba awe ndio chairman wa Africa Union Commission, atuongoze kama bara la Afrika. Nyinyi watu wa hapa Migori, mtamuombea baba jameni? Mtamuombea atuongoze Afrika? Wale wanasema tutamuombea, nione kwa mkono. Bas, ndio sisi wote tuungane tuwe timu moja. Tunaelewana watu wa Migori? Lakini kuna maneno tutakuja kusema hapo mbele. Iko maneno. Lakini hiyo si ya leo. Si ndio? So mimi nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha. Mimi nawapenda sana. Mimi nawatakia baraka ya Mungu.